Tunawasilisha hayo kati ya mengine mengi katika mitandao yetu ya kijamii, lakini niruhusu hivi sasa tupate kujua tu kati ya hayo ni wageni wangu ambao wapo studioni hivi sasa. Tutakuwa tu tunaangazia nao hii leo wapate kutujuza, je, siasani hii leo kuna sheheni lipi na je, tumepiga hatua kama taifa? Basi nipo nao studioni ni vijana, ukipenda maarufu kama Gen Z, watakuwa wanatufahamisha mtazamaji, walienda wapi, wapo wapi na tunaelekea wapi. Upande wangu mtazamaji, nipo naye anayefahamika kama Njeri Kahiga, ni kiongozi wa vijana. Njeri, hujambo?
Ni jambo kabisa.
Uko salama? Nasema asante sana kwa wewe kufika hii leo.
Asante sana.
Shukran. Na katikati tupo naye Ongoya Fidel, ni mkurugenzi VAR. Ongoya, asante kwa kufika kwako hii leo.
Shukran.
Na mwisho kabisa tupo naye Angel Mbuthia, mwenyekiti wa kundi la vijana katika chama cha Jubilee. Angel, unaendeleaje?
Niko salama, nafurahia kuwa nyumbani mwa the boldest newspaper.
Asante sana. Na siku zote tunasema hapa ni nyumbani, jihisi nyumbani.
Kabisa, asante sana.
Ama bila kupoteza wakati, unajua leo ni siku muhimu sana. Mamilioni ya Wakenya wanatutazama hii leo, tunaangazia kumbukumbu. Tumekuwa tukisoma kwa historia, hatutakataa. Mimi na nyinyi sote watatu tumezisoma sana, na hii leo kindakindaki kinaridhia sana kuwaona kuwa nyinyi kati ya vijana wengi ambao mmejitosa siasani. Hivyo basi ni kumbukumbu nzuri sana kuwa mmeisoma na hivi sasa mnajiwakilisha kuiwasilisha taifa. Kwako wewe, kumbukumbu au maadhimisho ya Sabasaba, Angel, nikianza na wewe, ina maana gani kwako wewe ambao umejitosa siasani?
Siku kama hii ni siku ya muhimu sana katika historia yetu ya Kenya. Tunakumbuka kwamba tukisherehekea multipartyism ama multiparty democracy, hiyo safari ilianzia 1990 ndio ifikie kufika 1992, na kuna vijana wengi wakati huo walipoteza maisha yao wakijaribu kusukuma ile serikali ili iweze kuwasikiza mambo hayo katika wakati huo. Kwa hivyo ni siku ambayo inafaa kuidhimishwa vile Wakenya watakavyo, kwa sababu vile tumeonyeshwa na serikali hii ni kwamba ati tunaweza kuwa tunatoka tukienda shughuli zetu, hafla zetu, alafu tunaweza kupatana na polisi nje wa nyumbani zetu. Tukiona mambo kama hayo yanaendelea, inamaanisha kwamba mambo haya tunafaa tuyachunguze, tuone kama ni ya kikatiba na ya kihalali, kwamba ndio, kwa sababu hauwezi kuamka tu asubuhi moja useme kwamba leo tunaweka police blocks kwa sababu ya hivi na vile.
Au kama yanakiuka katiba kwa namna moja au nyingine.
Hatufai kuishi hivyo katika nchi yetu ya Kenya. Inafaa iwe na mwelekezo kutoka kwa katiba yetu ya Kenya kusema kwamba kukiwa na jambo fulani ama mambo fulani wanafaa kutueleza sisi wa Kenya kwanza, kwa sababu nilishtuka sana. Nilikuwa na hafla ambayo nilikuwa nayo leo asubuhi, nikaona watoto wadogo wanaenda shuleni wameambatana na polisi, nikaona hiyo ni picha mbaya sana.
Hofu iliyoje!
Ni traumatizing sana kwa watoto wetu. Kama walijua wataweka hizo barricades, wangeweza kupatiana hiyo communication kwenye media, ndio hata watoto wakae nyumbani, kwa sababu
Asante, shikililia hapo Angel kidogo tu, tutakuwa tunarejea kwako tupate kujua, manake ni mara ya pili polisi wanafanya hivi, japo tuliona notisi zikitolewa ila baadaye bila kuwasilisha umma vikamilifu. Lakini niruhusu tupate kumsikia Fidel. Fidel, kumbukumbu au maadhimisho ya Sabasaba, wewe kama kijana, kwako wewe yana uhalisia gani, na je, taifa linakupatia fursa ya kufanya maadhimisho haya?
Naiangalia katika in different lenses to the sense that kutoka 1969 to 1982 we have a de facto state. So kati sheria ilikuwa inaruhusu kukuwe na vyama, lakini serikali at that time ilikuwa na ile authority ya kuban. So walikuwa wanazuia watu wengine kutokuwa katika chama ambayo si KANU. Sasa from 1982 baada ya kuu to tukiendelea mbele to 1990 wakati Sabasaba inafanyika, inakuwa de jure, kumaanisha sheria sasa imepitishwa katika sheria hiyo ambayo hiyo ndio kitu ambayo tunasikia inaitwa section 2A. So hii yote tunatoka from a point where tuko na chama moja ya KANU na tuna vyama vingi.
Ukifululiza mpaka 2026, sahii tuna chama 96 fully registered, na kwa provincial status tuko na 33, kumaanisha ile demokrasi ambayo kina Charles Rubia, Kenneth Matiba, the late former Prime Minister Raila alipigania, James Aggrey Orengo, ina result.
Kweli.
Tuna almost chama 100.
Kuna hatua zilizopigwa.
Kuna hatua. So kulingana na mimi, hii si wakati wa kwenda barabara
Fanya maandamano.
kufanya maandamano, lakini sasa hii tunafaa tu transform. Tumepata vyama, ni vipi tunajenga vijana waweze kuchukua positions ndani ya hizi vyama, kwa sababu wanasiasa wakongwe wanajua vijana hawana uweledi, sawa, wanatumia this effect, hii kizuizi ambayo vijana hawana in terms of knowledge and experience kuendelea kutawala watu, but this should be a rallying call for us kama vijana.
Serikalini.
June 2024 tuliongelea demokrasia tena na the importance of civic participation, of which tuliachieve zote kwa wale ambao walitokea kuandamana. So hii ni point yetu ya Sabasaba kusema tuna transform aje hizi political parties ziwe kama democracy schools ambazo zinakuza vijana from different areas. Chama moja haiwezi kuza vijana wote kwa sababu wanakumbwa na vitu kama shida ya pesa, serikali haitoi pesa yote, lakini vyama different katika eneo tofauti tofauti, kwa sababu hiyo ndo siasa ya wakati huu imetuweka. Nikiwa Nyanza ni rahisi kwangu kushinda kura huko nikiwa niko katika chama ya ODM. Ukienda kwa kina Angel, serikali iliyopita chama chao kilikuwa kinavuma na bado kinavuma kwa sababu kina viti, ina viti moja, mbili, tatu at different constituencies. So tunaishift aje ndio Angel apate kiti aende mbele, alafu Angel aache hiyo kiti, aache sasa kutegemea kiti cha chama kwa sababu amekuwa ameelektiwa, na sasa tupate kijana mwingine ambaye anaingia kuchukua nafasi ya Angel, ndio yeye pia ajiinue katika siasa na pia kwa what I'll say leadership. Naam.
Asante Fidel, nimekupata murwa kabisa. Vijana ni kama mnang'ang'ania nafasi na wale ambao tunawaita wakongwe wa kisiasa.
Vigogo.
Asante, utakuwa unatujuza hayo. Wacha tumalizie naye atupatie tu kiduchu. Anjeri Kahiga, wewe ni kiongozi wa vijana. Fidel amezungumza suala la uwakilishi wa vijana bado ni suala tete sana. Amezungumza vizuri pia kwa upande wake Angel Mbuthia kuhusu jinsi serikali inavyoendesha shughuli zake. Kwako wewe kama kijana au kiongozi wa kijana, mpo wapi katika ngazi ya siasa humu nchini?
Kwanza kabisa niseme tuwezi linganisha pale ambapo vijana walikuwa miaka 5 iliyopita na hivi sasa. Vyama vilivyokuwepo miaka 5 iliyopita kwenye NEC membership haukuwa unapata vijana wengi. Hivi sasa vile vyama vinavyoundwa kama chama changu cha DCP, utapata kwa NEC membership tuko na vijana 8 out of the possible 38 NEC members. Kwa hivyo vijana they have built themselves, wamefika kwenye meza, wamekalia viti. We need now to transition ya kwamba vile viti ambavyo vijana wamekalia, kwa sababu hata Angel kwenye hapo kwenye Jubilee yeye ndio kiongozi wa vijana, kwa maanisha anakaa kwenye NEC. Already tuko kwenye meza. The next phase inafaa kukua sisi kama vijana wenye tuko huko ndani ya vile viti tuhakikishe ya kwamba we transition into government positions. The positions of the young people kwa vyama already imeongezeka, lakini we need to transition from party leadership of the young people, platforms of young people into sitting appointive seats, sitting elected leadership, sitting parastatal CEOs and all that. Na mimi kama kijana pale katika chama ya DCP, mimi hivi sasa nawania kiti cha Women Rep kule Nyandarua County. Kwa hivyo ni kumaanisha ya kwamba Wakenya wakikubali, watu wa Nyandarua wakikubali, nitaondokea sasa kwenye siasa ya chama niende kwenye siasa ya bunge.
Uanze kujitafutia. Ehe.
Nitakapoenda kwenye siasa ya bunge, Siwezi nikakuwa mimi nimeenda pale alafu nikatafute personal assistant ambaye labda ni mzee kuniliko na miaka 30. Kwa hivyo itabidi nimeenda na a team of young people kama mimi. Kwa hivyo nitaongeza nafasi ya vijana katika bunge. When tutakuwa tukitengeneza the policies, nitakuwa na advisors na ambao ni wa rika yangu, na of course you have to uchanganye kidogo na wale pia wamekuzidi umri, lakini generation yetu itaweza kwenda pale kwenye bunge.
Isisaulike. Lakini kuna kifupi Njeri, maanake nimesikia semi zenu, ningependa kusikia yako kabla tujaelekea mapumzikoni. Fidel ametaja kuhusu uwakilishi wa vijana serikalini au nafasi tu tofauti. Pia vile vile amezungumza Angel kwa upande wake. Kwako wewe ambaye unawania kiti cha wakilishi wa kike eneo hilo la Nyandarua, umepewa nafasi inayohitajika kuwania kiti hicho. Je, chama chako kinakupatia kila nyenzo inayohitajika?
Kwanza niseme ya kwamba wakati chama cha DCP kilikuwa kinaundwa, party leader wetu Rigathi Gachagua alikuwa anaita vijana pale wa Munyoro, wa mama, viongozi wa dini, watu wa different careers, na kitu ambacho alituahidi sisi kama our generation as young people, because I am 25 years old, alituahidi ya kwamba we are going to have equal chances at the table. Na anaposema hivyo, kuna structures ambazo zimewekwa ya kwamba mimi leo ninapoenda pale tukifanya siasa za Ol Kalou, kunaposimama pale seneta anayesimama kaunti zingine, pia kuna mimi ninayesimama pale. Na jambo la kwanza ni kwamba tumepewa the first opportunity ya kwamba we can be there as aspirants. Jambo la pili ni kuwa hakuna tunapohisi ya kwamba kuna mapendeleo ama tunahisi ya kwamba mimi kama kijana sipewi nafasi tosha.
Kwa hivyo nafasi zipo.
Kwa sababu Nafasi ziko, lakini mimi kama kijana lazima nihakikishe ya kwamba kwa sababu sina ile pesa ambayo wakongwe wako nayo, so I have to have something more that I'm bringing to the table than the money itself, kwa sababu wale wanasiasa tunapigana na wao kwenye viti hivi, wengi wao wamekuwa kwenye career, wametengeneza pesa zao. Kwa hivyo vijana wanafaa wanakuwa na bidii maradufu, because you need to do more than the normal politician, wewe ukubalike na mpiga kura. Kama siku ya leo tunapoona watu wenye wanaenda maandamano, wale ni vijana wako kwenye barabara. Hujaona mtu wa miaka 40 50 pale kwa maandamano.
Tukimaliza.
Kumaanisha ni kwamba vijana ndio wanaenda kutafuta ile nafasi, ndio wanaenda kutetea zile nafasi, ndio wanaenda kukumbusha serikali ya kwamba mambo hayaendi vizuri. Kwa hivyo ningeomba pia wapiga kura, wakati tutakapofika, kama vijana ndio wanaenda maandamano, mkifinyiliwa vijana wanasema, mkitaka ku raise issues vijana ndio mnawatuma wakaseme. Ni vizuri pia muwatume bunge ili watengeneze policies pale kwenye bunge, watengeneze sheria na wawa represent pale bunge vile ambavyo siku za maandamano wanawawakilisha. Haiwezi ikakuwa mnatuma vijana tu maandamano wakawatetee na mwapatii nafasi serikalini.
Na hamwapatii nafasi serikalini. Asante sana Njeri, umetaja kitu ambacho ni mubashara sana tunachohitajika kukiangazia. Ni kwa nini rika la wazee au wanaotuzidi umri hawana imani na nyinyi vijana? Tutakuwa tunakujia hilo, lakini hivi sasa niruhusu mtazamaji turejee katika kaunti ya Mombasa ambapo mwanahabari mwenza Tobias Chanja tumempata na yupo ange. Awali alikuwa anazungumza na baadhi ya vijana na wanaharakati tu tofauti wakifanya maadhimisho ya Sabasaba. Chanji, tujuze hali halisi hivi sasa ni gani kwako?
Haya yalianza saa 1 iliyopita na yalianzia katika eneo la Mapembeni hadi eneo hili ambapo hivi sasa waandamanaji wanaregea na wakati wote watakuwa wanatamatisha maandamano yao. Kumbuka kuwa pia maafisa wa polisi kutoka vitengo kadha wa kadha wamefika hapa kuhakikisha tu wamepeana usalama na vile vile kuwa maandamano haya yameendelea kwa njia iliyo ya shwari kabisa. Labda utaniruhusu nizungumze tu na baadhi ya wale wanaharakati ambao wako katika maandamano hayo kutuelezea tu kina na labda unaonaje maandamano haya? Majina yako nani?
Kwa majina naitwa Elias Nzai Changawa, mimi ni mwenyeji wa Mombasa, especially Bamburi Ward. Siku ya leo tumetoka kukumbuka wale foot soldiers wetu ambao walikufa huko nyuma na inasemekana kama wamesahaulika. Ndio maana tumesema leo tarehe 7 saba saba tumejitokelezea ili kuweza kuwakumbuka, kwa sababu hao ni wamoja wale wamefanya mpaka nchi iko mahali imefikia. So maskari wamekuwa wengi, lakini tumejitoa kimasomaso kuhakikisha Pia siku ya leo tunaitumia kuweza kuwakilisha zile hoja zetu ambazo serikali inafaa kuzifanya na zile njia ambazo zinakiukwa. So tunataka pia kuweka serikali in check kupitia hii siku ya leo. Kwa hiyo pia si kukumbuka tu waliokufa ama walioenda waliotangulia, bali pia kuikumbusha serikali yale ambayo wanafaa kuyafanya na yale hawajayafanya kulingana na ahadi zao.
Haya, shukrani kabisa. Nitaweza kuzungumza na huyu.
Panda panda.
Tuelezee majina yako na siku kama hii inakukumbusha nini?
Panda panda. Siku ya leo tumejumuika ndani ya mji wa Mombasa. Sisi siku ya saba tumecommemorate wale majenzi ambao wamepigania nchi. Hawakupigania, hawakukufa kwa minajili ya 1990 multipartyism democracy and the Sabasaba, lakini walipigania kuongezea yale ambao forefathers wetu walikuwa wanapigania. Wakina Rex Masai, those are our forefathers. Wakina Boniface Kariuki, those are our forefathers. The strugglers in the battle. So we want to say that we are not here to speak the language of 1990, but we are here to speak the language of the modern democracy, the modern spirit of kukomboa uchumi yetu, kwa sababu uchumi yetu ndio kuna shida, mauaji na uchumi. Hatuwezi kuwa na nchi ambao watu wanaendelea kukopa deni na wanakopa deni kwa minajili ya watu wawili, lakini sisi tunaambiwa sisi tulipe deni. Hatuwezi endelea kulipa deni mpaka yale ambayo yenye tuko nayo, mapato madogo ambayo tuko nayo, hatuwezi jikimu kimaisha. So tunasema the government must do the right thing, they must listen to the citizen so that we continue fighting for this country. We want to tell our mothers and fathers that we are not here for granted. We are here to speak the solidarity. We are here to speak the language which even those people who are at home, they should understand that we are fighting for them. We are not fighting other people. We are fighting the issues ambayo nchi yetu inatukumba. Na sisi kama wananchi tunasema let us end abduction. Hii serikali wakiingia walisema watatuprotect, lakini badala ya kutuprotect wao wanatuua. Hao wanatutumia magoons. Magoons wanapiga watu mpaka ndani ya magari, lakini serikali wako hapo wanasema ati yao si magoons na wanawajua. Serikali wanatumia magoons mpaka kupiga watu ambao wanapinga serikali. Democracy haiendi hivyo, na tunasema let us not practice selective democracy. Democracy should cut across. It should start from the State House to the common mwananchi.
Shukrani kabisa. Labda kwa sekunde 30, majina yako nani?
Kwa majina naitwa Andrew Mativo. Nataka kusema tu Wakenya popote walipo wasichoke kukomboa taifa lao. Tuambie wazazi wetu na ndugu zetu ambao wako nyumbani kwamba tusiporudi wakumbuke kwamba kuambia ndugu zetu tulikuwapo na mapambano hataisha na sisi tutapambana hadi nchi hii iwe huru. Amina.
Haya, kuna jamaa pia namuona hapa kidogo kutangazia majamaa kuhusiana na maandamano haya. Majina yako nani? Ni kipi cha kukumbuka katika siku kama ya leo 7/7?
Naitwa John Paul Obonyo, nafanya shirika la Haki Yetu. Leo hii tuko hapa kuadhimisha siku ya Sabasaba ambapo familia mingi wameweza kupoteza maisha baada ya kusherehekea na wapendwa wao, pata kuwa wanatafuta muda mwingi sana kuweza kutafuta wapendwa wao. Kwa hivyo ni shinikizo kwa serikali kuhakikisha kuwa familia mingi bado zinaishi kwa amani, familia mingi zinaishi bila hofu, kuhakikisha kuwa Kenya inaishi kwa amani, Kenya nzima. Hatutaki wanasiasa na serikali yetu kutumia wananchi vibaya, hasa vijana wetu. Na hivi tunasema kuwa wakati ni sasa wa Kenya kujikomboa. Kila Mkenya atoke nje akishe kuwa anapigania haki yake kama siku ya leo. Asante.
Naam, ndio maoni tu ya baadhi ya waandamanaji, wanaharakati waliojitokeza siku hii ya leo kushiriki na taifa zima katika kumbukumbu tu ya ile siku ya 7/7. Na kama nilivyosema awali ni kuwa maandamano haya yalianzia katika barabara kuu ya Moi kule Mapembeni, kisha wamekuja hadi mzunguko wa Moi na Digo na baadaye kuja katika barabara ya Nkrumah, na tunachofahamu ni kuwa kwa sasa wanaelekea katika makao makuu ya kaunti ya Mombasa tu kupeana waraka wao kuhusiana na yale ambayo wanataka serikali ifanye na zile haki ambazo wanasema kwa sasa kulingana kwa mujibu wa serikali ya sasa haki nyingi zimeminywa. Tutakuwa tu katika maeneo haya kuendelea kukujuza yale yatakuwa yakiendelea, na kwa muda mfupi najua watakuwa wanatamatisha maandamano hayo. Kwako studio.
Asante sana Tobias Chanji, kaunti ya Mombasa. Baadhi tu ya vijana wakitaja yale wanayotaka: haki, uwajibikaji na demokrasia thabiti ya taifa. Kumbuka mtazamaji, nitazidi kukujuza yanayozidi kuibuka katika pande tofauti. Tukirejea baada ya mapumziko haya mafupi, mwenzangu Clement Masombo, kaunti ya Nyeri, atakuwa anatupatia taswira kamili ya hali ilivyo. Tusisahau hapa jijini Nairobi, mwenzangu Francis Ontomwa amekita kambi katika eneo la Kamukunji, tujuze hali halisi ni gani. Je, trafiki ni kama inavyoshuhudiwa kila uchao au masuala ni tofauti? Mapumziko ni mafupi, lakini tukirejea ni mengi zaidi.
Katu usibanduke. Shukran mtazamaji kwa wewe kuzidi kutangamana nasi kwa yanayojiri. Tunakujuza yanayoibuka kwa njia mubashara katika pande tofauti za taifa hili siku hii ya leo, ambapo ni maadhimisho ya Sabasaba tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2026, miaka 36 baadaye taifa linaning'inia wapi? Hivi sasa niruhusu nikujuze yanayoibuka katika eneo la Jogoo Road. Mwenzangu Jeff Kirui yupo ange. Kirui, hujambo? Hali halisi hivi sasa upande huo ni gani na vizuizi ni kama jinsi ilivyo katika maeneo tofauti?
Naam, asante sana Nilia. Kama unavyoona hapa niko katika barabara ya Jogoo Road, makutano ya barabara ya Outer Ring, na wale wanaotaka kuingia katikati mwa jiji la Nairobi unaona wanazuiliwa, unaona kuna makabiliano hapa na pale kati ya maafisa wa polisi na hasa wahudumu wa bodaboda ambao wanashinikiza sana, wanataka kutumia barabara hii kuelekea jijini katikati ya jiji la Nairobi. Lakini hapa tunaarifiwa kwamba maafisa wa polisi ambao wameweka vizuizi hivi wamepewa amri kali na wakubwa wao kwamba hapa hawaruhusu yeyote kupita, ila tu labda iwe ni wale wahudumu ambao wanafanya kwenye sekta kama zile wale watu wanapeleka watu hospitali, iwe ni maafisa wa sekta ya usalama ambao wanaruhusiwa kwenda, lakini hapa wamezuia watu wote kupita. Ukiangalia pale nyuma kuna msongamano mkubwa wa magari, wahudumu pia wa bodaboda ambao kumekuwa na hali ya mshike mshike dakika chache zilizopita, wengi wao wakishinikiza kupita. Unaona hata hapo gari letu, gari la wanahabari pia naona pia wanakuwa na changamoto kupita, ila naona ni kama wameruhusiwa kupita, lakini hapa amri ni kwamba hawaruhusu yeyote kupita ama hawaruhusu gari lolote kupita hapa. Wanakubali tu watu wanaosafiri kwa miguu kutembea kuelekea pale wanakoelekea. Na ni taswira ambayo tulishuhudia tena kwenye maandamano ya tarehe 25 mwezi Juni, ambapo hapa ndipo watu walikuwa wanazuiliwa magari, iwe ni magari ya kibinafsi au matatu, wote walikuwa wanazuiliwa kupita pahala hapa, na tunaarifiwa kwamba kuna kizuizi kingine ambacho kimewekwa kwenye mzunguko wa barabara ama uwanja wa uga wa City Stadium, na hapo pia naarifiwa kwamba maafisa wa polisi wameshika doria hapo kuhakikisha kwamba tu sio wengi wanaingia katikati mwa jiji la Nairobi. Na hapa nilia ni kwamba kinyume na hali ilivyokuwa wiki jana, tunaona kwamba hata hapa pia kuna polisi ama kuna mbwa wa polisi ambao wameletwa kuhakikisha kwamba yeyote ambaye ataleta shida atakabiliana na mbwa hapa ambao wako na polisi ange kabisa kuhakikisha kwamba hali ni shwari, hali ni tulivu, hakuna yeyote ambaye analeta hali ya mshike mshike. Hapa wacha nisonge kando kidogo, manake huwezi jua anaweza kukuparamia. La hapa unaangalia kwamba magari ambazo zinatoka katikati mwa jiji la Nairobi wanaruhusiwa kuelekea upande wa Donholm, Jogoo Road, lakini magari ambayo yanaingia jijini wanazuiliwa, ila tu machache ambayo ni sharti kwanza wazungumze na afisa msimamizi wa kizuizi hiki ndio wapate nafasi ya kuondoka. Ukiangalia wale wahudumu wa bodaboda tayari wanaambiwa hapo ndio mwisho, hawawezi kwenda zaidi ya pahala hapa, labda tu iwe ni kwa wale ambao labda wanapeleka wagonjwa hospitalini, iwe ni labda wale maafisa wa polisi ambao hawajavalia sare zao za kazi ambao wanaruhusiwa kupita hapa. Lakini kufikia hapa hali ndivyo ilivyo, na tutakuwa tumekita kambi hapa angalau kwa dakika 20-30 zijazo kuangalia iwapo hali itabadilika ama itasalia vivyo hivyo. Lakini kukupa tu taswira ya maeneo mengine ambayo tumeweza kuzuru ni kwamba dakika chache zilizopita tulikuwa eneo la Allsops na maafisa wa polisi tayari wameanza kulegeza ukali wao, hasa kuhakikisha kwamba wale wanaoelekea jijini mwa Nairobi wanapata nafasi kurudi pale, ila kuna watu wengi ambao bado wamekwama kutokana na hali kwamba matatu hawajapata nafasi ya kufanya biashara yao kama walivyokuwa wamezoea. Manake kuna wengi walikuwa wanahofia kuenda kukawa na hali ya mshike mshike kati ya maafisa wa polisi na waandamanaji. Ukiangalia pia eneo la Githurai, wachuuzi walikuwa wanaendelea shughuli zao za kuuza nyanya, iwe ni kuuza matunda, ila kulikuwa na uwepo wa maafisa wa polisi wengi sana kutoka kitengo cha kupambana na ghasia, na pia kumekuwa na ndege Ambayo imekuwa ikipiga ikishika doria angani kuangalia tu hali ilivyo jijini Nairobi na kupiga tu doria katika barabara kuu za kuingia jijini Nairobi. Nilia.
Naam, shukran sana Kirui kwa kutupatia tu taswira kamili yanayoendelea katika eneo hilo la Jogoo Road hapa jijini Nairobi. Ila upande huo wa pili, mtazamaji, kama jinsi unavyoona tu kwenye runinga ni eneo la Kamukunji. Tutakuwa tunaungana naye mwanahabari mwenza hapo baadaye ambaye ni Francis Ontoma atujuze hali halisi kamili upande huo ni gani na kunaendelea nini, na je, Wakenya watarajie lipi, labda kumeshuhudiwa yepi? Kwa hivyo ni masuala ambayo tutazidi tu kukujuza pindi yanapoibuka. Ila hivi sasa hapa studioni nipo na wageni wangu mtazamaji, lakini katikati mwa mazungumzo yetu tutatupia jicho tu yanayoendelea kuibuka katika pande tofauti. Hapo baadaye mwenzangu Francis Otuoma atakuwa tu anatujuza yanayoendelea katika eneo hilo la Kamukunji katikati mwa jiji la Nairobi. Ila sasa niruhusu mtazamaji, studioni nipo nao wageni wangu wa siku ambao wananijuza tu uhalisia wa mambo. Ni vijana chipukizi Gen Z. Wimbi lao tuliliona tu mwaka wa 2024, wimbi la mwamko mpya wa vijana siasani. Naam, nipo naye anayefahamika kama Njeri Kahiga ambaye ni kiongozi wa vijana. Tupo naye Ongoya Fidel ni mkurugenzi VAR, na mwisho kabisa Angel Mbuthi ambaye ni mwenyekiti wa kundi la vijana katika chama cha Jubilee. Angel, niruhusu tuje kwako. Wakati tulikuwa tunaelekea mapumzikoni, tulikuwa tunaangazia wimbi jipya la vijana siasani. Alizungumza Njeri na akataja tu kwa kiduchu kile ambacho kinamzuia kijana kusimama imara au kidete siasani. Lakini nina hili, vijana chipukizi Gen Z wapo wapi? Wameenda wapi? Miaka miwili baadaye hawaamki jinsi tulivyokuwa tumewaona wakati wa mwaka 2024. Wapo wapi?
Ningesema kwamba vijana wapo na wapo sana, na ninapenda kuwakumbusha kwamba hii serikali ya Kenya Kwanza inachukia mambo mawili. Kwanza inachukia vyama vya kisiasa na pili inawachukia vijana sana. Na ndio maana unaona kwamba jinsi wanavyofanya kumbukumbu ya Sabasaba vile tunavyoona, kwa sababu wanataka kuleta ile uoga ya kufanya vijana wasiweze kujitokeza, vijana wasiweze hata kuenda kazini kwao. Inamaanisha kwamba hata Kenya sasa ipo katika red list ya kusema kwamba nchi hii yetu ya Kenya investor confidence inaenda chini. Hii ni vile tunavyoona hapa, si jambo la kuchezea. Inamaanisha kwamba pia kwa economy ya Kenya itaweza kuenda chini, kwa sababu wale watu ambao huleta pesa Kenya, kuanzishwa mabiashara, kufanya mambo ya manufacturing, mambo ya industrialization haitaweza kufanyika kama hivi ndio serikali itakuwa inatuendesha. Kwa hivyo wakisema kwamba wako na kazi wanataka kupatia vijana, hakuna kazi zitakazotoka katika ekonomi yetu ya Kenya kama hivi ndio tunaendelea kuweka watu uoga, wananchi uoga. Hamuelezi kama ni mambo ya terrorism tunakumbatiana nayo hapa katika nchi yetu. Hawasemi lolote, wanasema tu kwamba kwa sababu ya vile wameona awali ndio sasa wanataka kuweka hii mikakati. Tunafaa tukatae mambo kama haya kabisa, kwa sababu siku ya kupiga kura tukiona mambo kama haya yakiendelea, hiyo itakuwa voter suppression kubwa sana, na hii si kitu ambacho kiko mbali na sisi, tuko na one year from now, na tuliweza kuona kwamba national budget ilinisikitisha sana, hii ambayo ilipitishwa ikionyesha kwamba serikali imetenga shilingi bilioni 590 kusema kwamba inapeleka kwa national security. Na ukiangalia zile mambo ambayo budget ikiendelea, unaona ni mambo na correctional services. So hii serikali inataka kujenga jela zingine nyingi za kuweka vijana, inataka kuongeza tear gas kwa sababu ile stock iliisha pale 2024 na 2025. Inataka kuweka zile water cannons zile za bei ghali za kuhakikisha kwamba vijana hawajaweza kujitokeza katika maandamano yoyote, wachana na hii ya Sabasaba na ingine yoyote itakayokuwa. Tunaona kwamba hii serikali inataka kutumia hiyo national budget badala ya kufanya kama vile nchi zingine kama Israel wanavyofanya. Wanahakikisha kwamba ukimaliza high school unaingia paramilitary training.
Hakuna empowerment kama hiyo ambayo ina justify a budget of 590 billion, kwa sababu Uhuru Kenyatta aliacha hiyo budget ya national security ikiwa at 290 billion. 290 billion chini ya miaka 3 imeenda hadi ikakuwa 590 billion. Hiyo ni double ya ile amount ambayo ilikuwa imetengwa. Na si ati security bado tuna insecurity bado tunaiona. Si ati kwamba tuko na vita katika Somalia ama nchi zingine, si ati tunapeleka pesa ama amari kule Middle East. Hiyo pesa yote tunaona inapelekwa kule Ol Kalou, inapelekwa katika by elections, unaona kwamba inatumika katika siasa. National security budget iko number 2 after education. Mpaka mambo ya healthcare imetupuliwa mbali.
Angel, niruhusu nikuulize hili. Ni kipi ambacho unaona serikali kinaogopa kwa vijana? Maanake unayoyaibua ni serikali inayoogopa vijana. Unahisi ni kipi ambacho serikali kinaogopa kwenu?
Serikali inaogopa kwamba hizi polls na statistics ambazo wanapatiwa zinaenda kuwa ukweli. Na ukiona president kama William Ruto hajawahi kutaja jina Gen Z tangu azaliwe, hajawahi sema Gen Z katika maongeo yake katika national state functions, hajawahi kutaja jina Gen Z. Akisikia akiambiwa na timu zake ama intelligence kwamba Gen Z watafanya wanataka, yeye anasikia tu criminals, anasikia tu gangsters, anasikia tu terrorists, arsonists, hajui vile anavyotufanyia sisi kama hii generation yetu. Inamaanisha kwamba hata kama tuwe tumesoma aje, uwe hata na doctorate, uwe hata na masters, uwe hata na professional certifications, hauwezi kujiendeleza katika nchi yetu ya Kenya. Lazima uwe na jina fulani, ujue nani, na hizo ndizo strategies na tactics ambazo hii serikali inazotumia za kufinyilia vijana, ku make sure kwamba hawajui chakula yao next itatoka wapi.
Asante, shikililie hapo.
Ndio wanaingia mambo ya goonship na mambo mengine.
Shikililie hapo Angel. Ongoya, kuna kitu ambacho kinaibuka, kijana ambaye hapati nafasi ya kusikizwa na kijana anayehusishwa na vurugu zinazoibuka na kijana ambaye wanasema mia mia hamsini hamsini ndizo zao za kila siku. Ni kipi ambacho kimewafikisha hapo kama vijana? Maanake mmehusishwa na haya yote.
So nikianza na at point of which Angel alisema, kitu ya kwanza sisi as youth we hatujui kutap, we have not gotten experience enough to tap into hizo spaces ambayo serikali inapeana. Alafu we are fast reaction, we are too reactional. And I'm saying that kwa sababu like umesikia Angel akisema ati budget hai support youth. But have we looked into the budget deeply to see where it supports?
Kwako wewe unahisi inamkumbuka kijana wapi? Labda ni maoni yake. Kwako wewe unahisi
To me, na nafika hapo, so are we tapping into these opportunities and are we also raising awareness through the right channels to ensure that if Fidel anataka kazi, anapata? The reason as to why I'm saying this is because kwanza, si umeulizia swali la goons. Ni ukweli kuwa tuna goons katika nchi yetu hapa, na moso ni vijana ndo wanatumika kuzua rabsha katika mikutano, hafla za siasa na vitu kama hivyo. Lakini mbona ule youth anakubali a situation kama hiyo? Kwa sababu kitu ya kwanza hana kazi, na la pili angejaribu kujianzishia biashara. Our economic status as a country does not support that. Even though the government is going to try, iwe hii iwe ingine mpya itakuja, itachukua muda ndo tutoke katika ile bracket yenye tuko. But you see, in terms of the budget, me first of all, mimi kama the finance bill yenye imepita singeipinga kabisa, kwa sababu the government has spent over 40 billion in recruitment of young people who are youths wenye tunaita Gen Z. If you go to the education sector, wako na 4.9 billion ya interns. Inaweza kuwa kidogo, lakini at least wamepeana rather than tukuje tudanganyane ati hawajapeana. Health sector ni 9.3 for interns. Unajua madaktari wanalipwa, daktari na I don't know how you call nurses in Kiswahili, but Wauguzi wanalipwa more than this other kind of sectors.
Wauguzi.
You look at infrastructure na vitu kama digital economy. We are supposed to look at what the government inafanya to build rather than just complaining.
Kwa hivyo Fidel, unasema nafasi ziko, ajira ziko, japo ni chache, vijana wanahitajika kuwa na subra na matumaini.
Ni hivi, acha nikuelezee hivi. Serikali imejaribu kuemploy to the number that they can. But
Na kwa wale Fidel, kuna wale wanauliza, nimekupata na nimekuelewa. Kwa wale asilimia fulani ambayo imebaki, hali itakuwaje kwenda mbele?
Ndio maana nasema serikali itaajiri wale vijana ambao wanaweza to the maximum capacity ambapo ceiling inakubali. But it is upon what we are supposed to be telling the government is let us create a favorable environment ambapo biashara inaweza employ. That's why nimekuelezea kitu kama infrastructure na vitu kama digital economy. We have 75% of our youth ambao wana constitute population yetu yote. Wale ambao wata engage kwa kupiga kura na ambao wako eligible kwa kufanya kazi, they about 39%. So au 39% wanakuwa adopted aje to these different sectors ndo they become productive to the economy? It's all about creating an favorable environment ambapo if we talk about industry inaweza waabsorb, lakini shida ambayo tuko nayo ni the economy. We have the question of debt which inahinda serikali kwa kuspur up economic growth. Na nasema hivi kwa sababu unaona sasa hii katika budget yenye imepita na ile ya awali na before hata Ruto akuje, we have what inaitwa maturity of ukichukua loans unalipa na unalipa na interest. Kuanzia mwaka huu tuseme nililipa milioni 1, katika serikali yetu itakuwa ina increase na 200 billion. So kama next year financial year they'll have to allocate pesa yenye wameallocate this time and add another 200 billion, meaning ina deprive GDP. How? Citizens are not able kununua, watu hawezi fanya ununuzi to spur up growth. We do not, biashara isongi.
Biashara haisongi mbele.
Investors are not coming in because of high taxes. High taxes is not because the government wants. They must raise the money. And ndo tujibu hiyo swali ya raising the money, they are doing that so that they're able to meet our daily needs.
Sawa.
So to us as youth, I believe sisi kama vijana, we have not yet gotten the right opportunity and we are still missing out on it because one, we started by saying that we are leaderless. Na hapo ndo nilikwambia hatujachukua mkondo right kwa chama.
Hamna msimamo thabiti. Shikililia hapo Fidel. Njeri, Fidel anashikililia kuwa panapokuwa na mazingira madhubuti, mazingira yanayofaa, kijana basi anaweza imarika kama ni kazi, ajira na kujifaa tu maishani. Lakini picha tuliyonayo ni picha ya vijana ambayo wanagaagaa, ikiwa ni suala la fedha kuingia siasani, suala la kutumika na wanasiasa vibaya na suala za mia mia na hamsini. Njeri, upande wako wewe unaonaje?
Kwanza kabisa niseme kutetea serikali hukuwa kitu ngumu sana, na hata ni vizuri serikali inaangalia vijana ambao wanaitetea serikali kwa sababu jambo ambalo serikali inafanya, one, wamefanya mambo ya goonism ikakuwa very lucrative, ya kwamba leo mtu akipima aende kazi alipwe elfu mia, kama ni kazi ya mjengo ama kazi ingine kibarua alipwe 400 to 800, heri aingie kwa barabara na serikali, kwa sababu nowadays goons wenye wanakuja kwa maandamano hupewa security na serikali. Unawaona pale katika cruiser wamebeba rungu, wako pale na polisi. Unapata ya kwamba ile pesa wanalipwa ni 10,000, 20,000, 30,000 kwa wale viongozi. Kwa hivyo serikali has made goonism very lucrative. Jambo la pili, serikali inaposema kuhusu vijana inawaandika kazi, mimi ninapoangalia vitu ambavyo serikali inafanya, hii serikali ikashukisha the cost of doing a business, kila kijana ataweza kujiandika kazi. Lakini serikali inapatia vijana Nyota Fund 23,000. Ukipiga hesabu ile pesa vijana wamepewa na ile pesa serikali imetumia kuja kulaunch hiyo project, the amount of money spent Kuja kulaunch ni mingi kuliko the amount disbursed to the young people. Unaponiambia 23,000 inafaa nifungulie biashara, nafaa nilipe county government, nafaa nilipe health licenses, nafaa nilipe rent ya hiyo nyumba na deposit, nafaa ninunue vifaa vya kufanya kazi. Nafaa pia nihakikishe ya kwamba the business itself is being marketed. Ukiangalia ile 23,000 na ile cost, hata sija register, kuregister yenyewe is crazy money.
Fidel anasema subra na matumaini ni jambo vijana hawana. Kwa hivyo 23,000 unapaswa kujifaa nayo inavyopaswa. Unakubaliana na hilo?
Nimesema ya kwamba kutetea serikali ni kazi ngumu sana. Unapokuwa mtu ambaye you are honest to yourself. Jambo la kwanza nikueleze, umenipatia shilingi 23,000. Mama yangu nyumbani ako na kijana anafaa kuingia grade 10, hamjapeleka capitation shule. Kwa hivyo hata before nifungue biashara nishampatia 15,000 apeleke mtoto shule. Niko na nyanya ambaye anaugua pressure, anaugua saratani, hospitali hazifanyi. Nimechota tena 5,000 kwanza nimpeleke private institution kwa sababu public hospitals zimecollapse. Mimi ninapokaa hapa kama kijana, siwezi nikakaa hapa niseme serikali inafaa tukue na subira. Si pia wao wakuwe na subira wanapochukua kodi. Hauwezi ukakuwa wewe kama serikali mnachukua kodi na speed ya 180, lakini ikifika kuniletea maendeleo unaniambia niwe na subira. Hujawahi sikia serikali imechelewa kuchukua kodi. Hujawahi sikia serikali imechelewa na kusoma bajeti. Hujawahi sikia serikali imechelewa na president amechelewa kwenda ng'ambo. Ndege yake ukuwa standby. Kama kuna pesa ya president kuzunguka nchi zote, kama kuna pesa ya wabunge kuzunguka, kama kuna pesa za recurrent budget, kwa nini kusikue pia na the same speed wakati wa development? Nikukumbushe ya kwamba ofisi za serikali hazifanyi usiku. Hiyo ndio the norm of this country. Lakini wakati wa impeachment wa Rigathi Gachagua, the government printer ilikuwa na wakati wa kuprint notice saa 5 usiku ya kwamba kuna mtu ameimpeachiwa. Hivi sasa Ol Kalou hawalali, serikali iko kule 24/7. Yaani unaingia kwenye kijiji unasikia mwakilishi wa serikali amewauliza shida ya hapa ni gani, anaambiwa stima na maji. Asubuhi leo wameletewa vikingi vya stima, wameletewa transformer, wameletewa ile gari ya kuchimba borehole.
Unahisi kuwa kuna ubaguzi?
Hivi hata sio ubaguzi, ule ni wizi wa mali ya umma, kwa sababu a tender should be advertised, should be awarded. All this has a time frame. Serikali inatoa wapi hivi vikingi overnight? Inatoa wapi boat? Kule Nyandarua sasa hivi tumebakisha kujengewa airport, kwa sababu serikali si ati haiwezi ikafanya. Ile subira wanaoitisha vijana wakuwe nao waletee maendeleo, wamekosa hiyo subra kule Nyandarua, wameamua how do I call it, wameharakisha muda kule Nyandarua. Saizi Nyandarua unaletewa ile wakati yenye serikali huchukua kutuwekea stima, mara muapply, sijui mrudishe makaratasi, it takes a whole 2, 3, 4 months. Inafanywa na masaa 24. Ministries zenye zote ziko, yani mpaka wale wa sports wameenda Nyandarua kufanyisha marathon ndio watu waadiwe pesa na checks. Yani serikali iko na kila kitu, the only thing hawana haja na wananchi kuwafanyia kazi. Kama yale yanaendelea Ol Kalou leo hii yanafanywa na serikali, hakuna pesa tumeongezewa, hakuna bajeti imeongezewa. So walikuwa na resources, walikuwa na watu wa kufanya kazi. Mbona isifanyike kwa vile constituencies zingine? Mbona isifanyike Nairobi? Mbona isifanyike Kiambu? Mbona isifanyike Nyanza? Ni kumaanisha ya kwamba serikali imeamua tu haitakuwa inafanya, itakuwa inafanya tu when political wakati kisiasa inahitajika. Kwa sababu kama hapa Nairobi wakati kulikuwa na impeachment ya Sakaja, uliona serikali imeita opposition, ikaita wale watu wa UDA, wakaongea wakasema hatuwezi tukafanya impeachment.
Kifupi unasema Njeri Kahiga ni pale ambapo wanaona panavuna. Asante, shikililia hapo tu. Kwake Angel, mimi kile ambacho ningependa ukianike wazi, tukiachana na haya kidogo ya jinsi serikali inavyomfinya kijana humu nchini. Taswira ya hapo juzi ya vijana wahalifu katika kaunti ya Kisii kule ambapo vuguvugu tu la Linda Mwananchi lilikuwa limefika, picha zilizowasilishwa na Idara ya DCI ilikuwa picha za vijana kadhaa, si kuona mzee aliowasilishwa pale au mtu wa umri wa makamo. Hii ina maana gani kwako, hasa taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao?
Na mawazo yangu nilikuwa nafuatilia vile ambavyo Njeri Kahiga alikuwa anasema, na kitu moja tu alisahau kusema ni kwamba kama kuna yule Mkenya yeyote ambaye anatutazama na kaunti yake ama constituency yake haina maendeleo, waambie mbunge wao aweze kuresign ndio kuweze kuwe na by election, maendeleo kama yale yako Ol Kalou yaweze kuja kwao. Na nimesikia Fidel pia kule kwao wako na shida hapa na pale, tafadhali ambie tu MP mmoja resign, utaona maendeleo vile itakuja huko kabla hatujafikia uchaguzi. Na ningependa kusema pia tulikuwa kule Linda Mwananchi kule Kisii na tulifanya mikutano kadhaa, na vile ambavyo tulijionea kule Kisii ndio inasema kwamba inatutatanisha sana, kwa sababu ukiangalia zile early warning systems za kuonesha kama kutakuwa na mambo yakiendelea jinsi yalivyoendelea 2007, hivyo ndivyo yalianza. Na ukiangalia hii serikali, strategy yake imekuwa kwamba mtu yeyote ambaye anapinga serikali lazima apigwe kwao. Hawaleti mtu kutoka nje ama mtu kutoka mahali kokote, wanatumia your own cousins, cousins wako, jamii yako ndio itakupiga, kwa sababu tumeona kwamba mtu kama James Orengo anaenda kwake nyumbani anapigwa na watu wake. Unaona mtu kama Fred Matiang'i anajaribu kuingia kwake homecoming ama mkutano wa United Opposition, tena anapata watu wake wanamrushia mawe. Mtu kama Edwin Sifuna, hii tulikuwa na yeye, tulikuwa na Senator Onyonka, tulikuwa na Kibagendi, tulikuwa na kina Mheshimiwa Muchiri, wote walikuwa na hao ni vijana na watoto wa Kisii, wa jamii ya Kisii, na walirushiwa mawe vile walirushiwa, na sio na jamii ingine, na wenyewe tu marafiki wao. Na hii inaonyesha kwamba ningependa tu kuambia vijana wasitumike tafadhali. Hivi ndivyo nchi kama Rwanda walianza kimchezo mchezo tu. Na kama uko na jirani yako na anasema two term na wewe ni one term, tafadhali tuheshimiane. Ni vyema tujue kwamba tuko na nchi ambayo tunastahili kuijenga pamoja na tusiweze kuoneshana bunduki sisi wenyewe kwa wenyewe. Itakuwa jambo la kutatanisha sana, kwa sababu vijana wanastahili kujua kwamba hii serikali inawachukia sana. Kwa hivyo hata wakitumika kama goons, hawajali ati walituma goons 20 wasimamishe mkutano wa United Opposition ama wa opposition yeyote, wakufe wawili ama wakufe watano, they don't care.
Hasara siko, lakini kuna yule ambaye anauliza Angel, inafikia wapi kijana anashawishika haraka? Najua Kahiga amesema suala la fedha, suala la ukosefu wa ajira, suala la vijana hawawakilishwi na masuala kama hayo, lakini inafikiaje unakuwa na uharaka wa kushawishika kutumika visivyo na wanasiasa?
Hilo ni jambo la kutatanisha sana, kwa sababu tunaona hii yakifanyika karibu pande zote za Kenya, na ningependa kusisitiza kwamba tukifanya mambo ambavyo tunafanya leo kama Saba Saba Day, inamaanisha leo kuna mtu hakuweza kuweka chakula kwa meza. Utaelezea aje kijana ama msichana ama mzee ama mke ambaye leo alikuwa anatarajia atatengeneza pesa fulani aweze kununulia watoto wake chakula peke yake, hata tusiseme mambo ya malazi na shule na afya na yale mengine. Lakini tukiendelea kufanya vile, kuendesha hii nchi vile ambavyo tunaiendesha, inamaanisha kwamba hata wale wanaleta hizi ajira huku nchini hawataweza kuwa na ile confidence ya kuset up industry huku Kenya, kwa sababu wanaona kwamba hawawezi kudetermine vile mambo yatakavyokuwa. Kwa hivyo hata ukiona kijana anachukua 5,000, anachukua 50,000 ndio aweze kufanya mambo kama haya, hiyo ndio the cause of all problems. Na ndio maana pia nikiangalia, nikichunguza zaidi, naona kwamba hii nchi yetu ya Kenya wanafanya kila mtu awe amefinyiliwa kabisa kabisa, in such a way that hata ukipata mtu anakupatia 500 unaona kweli huyu ni Mungu na utafanya kile ambacho atakwambia. Kama sasa kule Ol Kalou, hata nilikuwa ninauliza Njeri Kahiga kwamba ni ukweli watu wanapatiwa mitungi ya gas kule Ol Kalou, kwa sababu hata mimi naweza taka pia mimi niendee mtungi yangu ya gas, kwa sababu bei ya mafuta na kila kitu ambayo iko associated na mafuta imepanda. Sasa kuna ile pressure ya maisha, pressure ya day to day.
Hii serikali yetu ya Kenya ina prey on our weak points, ile ya kuwekelea chakula kwa meza. Hatuna ile independence ya kuweza kujua kwamba hii chakula changu cha kesho kitatoka wapi. Kwa hivyo wanatumia hiyo na wanatumia vijana waweze kuchukua mawe kututupia sisi wengine, na sisi ni wanzao tu bado. Kwa hivyo
Je, unatia hofu kuwa mwaka ujao hali huenda ikawa mbaya zaidi iwapo vijana hawatathibitiwa?
tukiendelea, hata sio vijana, unajua pia tunafaa tujue kwamba sio vijana wote ambao wanakuwa engaged na mambo kama haya, au ni wahuni, those are criminals na wanafaa kushikwa. Na tuliona kwamba tulikuwa na ile incident pale Thika Road juzi ambapo watu waliporwa wakapigwa ngeta in broad daylight na polisi hawakufanya chochote. Lakini leo tunawaona kumbe polisi wanakuanga hapa, they exist, ndio wale pale, lakini hatuwaoni saa zile tunawahitaji. Mimi naona kwamba hii serikali tuliichagua ilikuwa serikali mbovu, lakini ilikuwa serikali, sasa ni serikali mbovu zaidi, kwa sababu mahali ambapo tuko saa hizi kama Wakenya, hata tukirudi kulala leo tutajiuliza, kila mtu ajiite mkutano, ajiulize ni kweli tuko sawa? Hii serikali ambayo imejiandaa hivi, hii inajiandaa kukaa one more year ama inajiandaa kukaa 20 more years? Kwa sababu jinsi wanavyojipanga na sengenge na nini na mbwa, naona wananchi wanakimbizwa kimbizwa na mbwa wakizuiwa kupita mipaka. Hizi ni mambo ya kusikitisha sana sana sana. Na wale ambao walipigania multipartyism wakiamka watupate hivi, watasikitika sana na waulize vijana wa Kenya wa leo wako wapi?
Wako wapi? Asante sana. Anafahamika kama Angel Mbuthia, mwenyekiti wa kundi la vijana katika chama cha Jubilee. Lakini nikirejea mwenzangu Njeri Kahiga atakuwa ananijuza Baraza la Kitaifa la Vijana lipo wapi, pia linaonekana kugaagaa. Alafu mwisho kabisa, Fidel, utakuwa unatujuza, je, unaona vijana watafikia nafasi ambayo alikuwa marehemu Raila Amolo Odinga na wale vigogo walioweza kutusaidia kukomboa taifa katika uga wa siasa ambao ulikuwa hapo awali? Lakini hivi sasa mtazamaji, kabla sijarejea kwenye kikao changu, niruhusu tu tuangazie hali halisi ya yale yanayozidi kuibuka katika pande tofauti za taifa hili. Eneo la Jogoo Road ambapo awali mwenzangu Jeff Kirui alikuwa anatujuze tu hali halisi ya jinsi ilivyokuwa, lakini hivi sasa anayejongea nasi ni Clement Masombo katika kaunti ya Nyeri. Clement, kaunti ya Nyeri inashuhudia lipi? Hali ni gani? Je, shughuli ni kama kawaida au ni yepi yanayoibuka?
Shukran sana Milia. Hapa kaunti ya Nyeri tumeamkia shughuli tu kama kawaida, biashara zimefunguliwa kama kawaida, watu wameingia kazini tu, na hata ukitazama kama upande huu utaona kwamba wale ambao ni kama hawa wahudumu wa bodaboda wako tu hapa kazini, wanangojea wateja wao kama kawaida. Upande ule wa juu maduka yamefunguliwa. Tumezunguka huu mji mzima wa Nyeri, tumechukua upande wa chini, tumeona kama abiria pale katika kituo kikuu cha kuegesha magari ya kwenda maeneo ya Nairobi, Nakuru, shughuli zinaendelea tu kama kawaida. Na ila tu pengine cha kusema ni kwamba pia tumeona idadi kubwa kiasi ya maafisa wa polisi ambao wameshika doria tu iwapo pengine jambo lolote litatokea, kuhakikisha kwamba usalama umewekwa, usalama wa kutosha umewekwa. Kuna wale ambao wamekaa katika kuchunga maeneo ya biashara, kuna wale ambao wanazunguka wakishika doria pia. Na tumezungumza pia na baadhi ya wakazi wanasema kwamba wao hawana shughuli kabisa na kushiriki maandamano hata ikiwa ni miaka 36 tangu yale maandamano ya kwanza kabisa ya kuadhimisha ya siku ya Saba Saba. Niruhusu nizungumze na wawili ambao wako hapa tayari, watueleze wewe jina lako nani na mbona hujaona haja kushiriki maandamano siku ya leo?
Mi naitwa Gojiri wa Boy, MCA wa hapa Rware, ambaye anapigania kiti ya MCA na chama cha Jubilee. Mimi mambo ya maandamano yale yamekuwa hapa kama hapa town ya Nyeri, imekuwa ikiharibu biashara ya watu. Maandamano ikianza, biashara ya watu inaibiwa. Maandamano ikianza, watu wa pikipiki wakikuja kazini wanaenda nyumbani bila pesa. Kwa hivyo maandamano imekuwa ikituletea hasara. Kwa hivyo hapa sisi tumekuwa tukihudhuria maandamano kama mara nne, miaka kama tatu hapo mara nne.
Na hiyo maandamano yote unakuja asubuhi ukiwa mtu wa bodaboda unaenda nyumbani bila kubeba watu, kwa sababu hiyo wakati unabeba wale watu unavaa kubeba wanaletagwa na gari na wanatokaga huku kwa vijiji, lakini wakati wamesikia kuna maandamano wanakatalia manyumbani. Kwa hivyo hakuna biashara inaendelea. Kwa hivyo maandamano imekuwa maandamano ya kukuja kuharibu biashara ya watu ya Nyeri. Na sisi kama wafanyikazi wa hapa Nyeri, wa hapa town, tukaamua hakuna siku tutaitikia mambo ya maandamano hapa. Na tukaambia Wakenya wote, kama unataka kuandamana, uandamane mwaka hii mwingine wakati wa siasa ukiwa umebeba kura yako hivi na mdomo, uingie kwa pale kwa kupigia kura, uchague ule kiongozi unataka, uchague gavana ule unataka, uchague MCA ule unataka, lakini ukiona wale ulichagua hafanyi kazi, unakimya miaka ingine 5 bila kuleta vurugu katika nchi yetu ya Kenya, kwa sababu kila sisi zote tunataka watu wafanye kazi na wafanye kazi bila kuchosheana. Kwa hivyo mimi kama mtu ya bodaboda nikiangalia hiyo miaka yote imepita, ile maandamano imekuwa hapa, nimekuwa nikienda nyumbani bila kitu. Nikikuja hapa naenda nyumbani bila uga. Nikikuja hapa wakati wa maandamano hakuna mtu anauza maziwa, soko imefungwa, supermarket zote zimefungwa, maduka imefungwa. Sasa maandamano itakuwa faida kwa nini mimi mtu wa bodaboda? Hiyo maandamano ni kitu ya kunifinyilia. Kwa hivyo mimi naomba Wakenya wote, sana sana mayuthi wale wote wako, kwa sababu mkitokea unakuta nyinyi ndio mnawekwa, mnakuwa viwete, unapigwa vurugu, unapigwa na risasi, unapigwa na sia gasi. Kama wewe mwanalika, wewe unaenda nyumbani kwa mamako ukiwa mtu ambaye hana mguu mmoja, ukiwa macho yako imepotea. Serikali macho yake haipoteangi, serikali mguu yake haipoteangi, wewe ndiye unakuwa kiwete kutoka hiyo siku ya maandamano. Kwa hivyo Wakenya wote, fanya kazi, ingia kwa kazi yako asubuhi na mapema, fanya kazi jioni, pata hiyo 500 yako, nunua uga, enda nyumbani ukiwa na 500. Mambo hiyo ingine kama haujatosheka na ile serikali iko, ngojea miaka ni 5. Exam tunamaka mimi mwaka ingine. Sasa hii ndio watu wanafanya lihaso, lakini mtihani ya mwisho ndio tunamaka tuangalie. Wewe tulikwambia jengea sisi choo, choo iko pale. Tukakwambia tengenezea sisi soko, soko iko pale. Tukakwambia tengenezea sisi barabara, iko pale. Lakini kama hakuna, watu watakupea 0. Kama itakuwa utapewa 10. Kwa hivyo mimi naambia wananchi wote mugojee mwaka hii ingine tutaandamana na kura, sio mambo ya mdomo hapa na pale. Mdomo haisaidii wananchi, mdomo inaumiza Wakenya wote.
Haya, shukran sana. Huyo ni Genesis. Wewe tueleze jina lako. Mwenzako anasema pale kwamba Wakenya watulie, waandamane siku ya kupiga kura tarehe 10 mwezi wa Agosti mwaka ujao. Wewe mbona hujajitokeza pengine kushiriki maandamano leo?
Kwa majina yangu mimi naitwa Samuel Kagenya na mimi ni mkaaji wa hapa Nyeri. Maandamano sio kitu inasaidia sana, lakini Kenya ningeambia serikali, serikali niwe inafungua masikio yake, kwa sababu ukiangalia saa zingine tunaona watoto wetu wanasoma, unakuta kuna wamesoma daktari, lakini unakuta hakuna kazi. Lakini ukienda pale hospitali tuseme kama private, unakuta we unaitishwa 3,000, lakini kama huyu daktari alikuwa amesoma na alimesomeshwa na mzazi yake, kama angeajiriwa hata 100,000 miaka yake 5, awe anasaidia wananchi, kwa sababu hata tuseme kama ni Rigathi ya kuja au ni nani au ni nani, kama hakuna nini anafanya, hakuna kazi anatutendea, maandamano itakuwa kuwa kutu, itakuwa vile vile tu, vile vile tu. Na maandamano sio kitu inasaidia, kwa sababu saa ingine unakuta watu wameuliwa. Sasa unauliwa kwa nini? Sasa serikali ifungue macho, kwa sababu hiyo ndio kitu inaweza kutusaidia. Hivyo ndio ni mimi ningesema. Amen.
Shukran sana. Hisia tu za baadhi ya wakazi hapa. Umesikia yule wa kwanza amesema kwamba Wakenya wawe watulivu, wasubiri hadi tarehe 10 mwezi Agosti mwaka ujao, siku ya kupiga kura, ndio wataandamana wakiwa na kura yao mkononi. Wa pili naye anatoa wito kwa serikali kusikiza, kufungua masikio na kusikiza zile kauli ama yale matakwa ambayo Wakenya wamekuwa wakisema kupitia maandamano ambayo tumekuwa tukishuhudia. Lakini cha msingi pia ni muhimu kutaja kwamba umesikia pia yule msemaji wa kwanza akisema kwamba kama mji huu wa Nyeri wafanyabiashara wamekuwa wakikadiria hasara kubwa kila tunapokuwa na maandamano. Kwa hivyo leo wameamua kutulia, biashara ziendelee kama kawaida na kazi pia ziendelee kama kawaida. Milia.
Naam, asante sana Masombo kwa hayo. Wamesema tuandamane kupiga kura. Habari ndo hiyo. Hivi sasa niruhusu tumuondokee Masombo, atazidi kutujuza yanayoibuka katika kaunti hiyo ya Nyeri ambapo shughuli za kawaida ni zinaendelea upande huo, mtazamaji, tofauti na jinsi jiji la Nairobi linavyoshuhudia. Hivi sasa tunafululiza hapa jijini Nairobi tupate kusikia gavana wa Siaya James Orengo, mmoja wa viongozi muhimu katika maandamano ya kihistoria ya Sabasaba. Wacha tusikize alichokuwa anazungumza.
You stand anywhere, there's no fracas, there is no march, there's no demonstration, there are no vehicles on the road, and even holding a press conference becomes difficult. But we are undeterred. So somebody was asking a question.
Yes, so many years later, like, do you understand why Kenyans are still unhappy and want to keep fighting?
Yeah. They are unhappy because the foundational principles upon which this struggle started have not been met. And we have a new constitutional dispensation, and that constitution is like it doesn't exist. People are still being abducted. There are extrajudicial killings, and a lot of people are being detained and prosecuted on trumped-up charges. That's just on the area of human rights. But if you talk to the ordinary Kenyans today and ask them, is their life better compared to, say, 3-4 years ago? They will tell you life is not as good as it should be. If you ask an ordinary civil servant his paycheck or her paycheck, he will tell you or she will tell you the amount of taxation they are paying, SHA and pay as you earn, where the president said the pay as you earn are going to be removed for a category of employees, particularly public servants. So there are issues that were brought up during the Gen Z's movement 2 years ago. If you go through each one of them, including taxation, nothing has really changed. That's why people are very, very unhappy. And I'm glad you're saying people are unhappy, because if I said it, they will not believe me. But people are unhappy. Sawa. Asante sana.
Thank you, thank you.
Asante sana.
James Orengo, gavana wa kaunti ya Siaya, mmoja kati ya viongozi muhimu katika historia ya maandamano ya Sabasaba, akisema japo hatua zimepigwa bado taifa linagaagaa tu katika kile anachotaja ni haki, uwajibikaji na demokrasia thabiti. Amezidi kupinga vikali, mtazamaji, uhalisia tu wa ukiukaji wa katiba wa mikusanyiko ya amani. Wakenya wanahitajika tu kukusanyika kwa amani, kuwasilisha kile wanachotaja ni haki yao ya kikatiba, kama ni kumbukumbu hii ya Sabasaba. Lakini taswira ni tofauti na idara ya polisi ambayo imetoa ripoti kuwa hii leo maandamano yoyote yatakayofanyika basi ni kinyume cha sheria. Vizuizi vimeonekana katika baadhi tu ya maeneo, japo vichache. Shughuli zimeonekana kulemazwa, jiji la Nairobi likiathirika zaidi. Maeneo tofauti ya taifa kama lile na Nyeri limeonekana kuendesha shughuli zao. Basi tutazidi kukujuza mtazamaji yanayoibuka katika pande tofauti. Wanahabari wenza wamekita kambi, nami hapa studioni nipo nao wageni wangu wa siku ambao ni vijana chipukizi Gen Z, wananijuza uhalisia wao, maoni kuhusu siasa za humu nchini na kule taifa linapoelekea hivi sasa. Niruhusu nipate kopo la maji, lakini tukirejea ni mengi zaidi, katu usibanduke. Unazidi kujongea nasi kwa yanayojiri, tunakujuza tu ya kumbukumbu ya Sabasaba, maadhimisho ya kihistoria mwaka 1990 ambapo kulishuhudiwa mageuzi, mtazamaji, katika uga wa siasa humu nchini, uhuru ambao tuna usherekea hadi kufikia leo, lakini wapo wanaosema bado hatujafika, ndipo tunapoendelea kuelekea. Studioni nipo na wageni wangu wa siku wanaonisaidia kuangazia tu maadhimisho haya. Ni wageni wangu wa siku, Njeri Kahiga upande wangu wa kushoto ni kiongozi wa vijana katika chama cha DCP. Tupo naye Angel Mbuthia, mwenyekiti wa kundi la vijana chama cha Jubilee. Mwisho kabisa Ongoya Fidel ambaye ni mkurugenzi pale VAR. Wacha nije kwake Njeri Kahiga. Awali ulisikia yule mkazi kaunti ya Nyeri akizungumzia tunachohitajika kufanya sasa ni maandamano ya kupiga kura. Kama vijana, mnatoa shinikizo lipi? Maanake kumekuwa tu na mshike mshike wa vijana kuchukua kura. Ifikapo mwaka ujao muweze kuwasilisha kile ambacho mnasema ni kuondoa viongozi wasiofaa. Mmefanya kipi tofauti?
Kwanza kabisa niseme wakati tulikuwa na Niko Kadi, sisi kama chama cha DCP tulihakikisha ya kwamba tumeenda kaunti tofauti tofauti, constituency, kimekataa ya na tukahakikisha ya kwamba vijana wamejiandikisha.
Maeneo bunge. Na walijitokeza wengi.
Walijitokeza, lakini bado tunahisi ya kwamba zile numbers, the expected numbers hazikufikiana vile ambavyo IEBC walikuwa wametuambia. Na ni vizuri tuseme ya kwamba tunaposema kama serikali it has intentional activities za kuzuia vijana wapige kura, kwa sababu sielewi serikali ambayo inataka kupitisha sheria ya kwamba wanaweza waka access simu zetu, data na kila kitu, haiwezi ka incorporate the registration of ID na kuchukua kura. Sijaielewa kwa nini tunasema tunatumia so much amount of money in IT ministry, yet hatuwezi tukaleta a mode of incorporating. Ukichukua birth certificate, utakapohitimu miaka ya kuchukua ID, you don't need again to apply. Kama bado uko uhai, you just need to be given your ID, your voters card together and your passport. Hakuna, sielewi kwa nini tushinde tukifanya a repeat of the process. It's the same person, I'm still here, you've not received my death certificate, so I'm still here. Kwa sababu ile muda tunaochukua kuapply ID, kwa sababu new voters wengi ni wale wamechukua vitambulisho juzi. Kwa hivyo mbona usimpatie kitambulisho na ID yake na passport the same time? Sielewi kwa nini utake tena atoke kwa ID ni tofauti na kwa kuchukuisha kura ni tofauti, watu wa kazi ni tofauti. The two institutions are very different. These are repeat of a job. By now as a country tunafaa kuwa tumeinvest na technology ya kuincorporate these systems together, ili tuache kusema ya kwamba hawa hawajajiandikisha, hawa wamejiandikisha, kwa sababu if we are able to capture data ya students when they are in school, tunajua there are 10 million students. We should also be able to say in the next 5 years we are going to have an additional 10 million wamekuja kupiga kura. So we need to have serikali ambayo iko intentional. Jambo la pili ni kwamba serikali kama siku ya leo vile wamefunga kila mahali, yet tukiangalia namba za wenye wamejitokeza maandamano, polisi ndio wengi kuliko waandamanaji leo. The resources that we use in political expenses are too much. Ile investment tunaekelea kwa vile vitu ambavyo vinafaa mwananchi sio the same ya tunaekelea kwa siasa. Hivi leo ile investment imeekelewa pale Ol Kalou. If government would have given the same investment to IEBC, e-voters, mambo ya watu kuchukua kura, we would have had a tremendous growth in the numbers. Lakini serikali mambo ya kisiasa inaupa kipaumbele, mambo ya mwananchi haina shughuli. Ingekuwa ya kwamba vile ambavyo watu wanajiandikisha kupiga kura ndivyo ambavyo serikali itaitisha kodi, wangekuwa na haraka sana. Leo hii tunasema ya kwamba naweza nika file taxes through WhatsApp. Unaweza andikia tu pale KRA wameleta system, unaingia pale WhatsApp una file taxes. Kwa nini nisiingie kwa WhatsApp pia nijiandikishe kama mpiga kura? Kwa nini systems za serikali zenye zinapewa technology ni zile tu zinasaidia serikali kutafuta pesa? Leo hii ukienda ukipark gari yako kwenye CBD, unaingia kwa simu haraka haraka unalipa. Kwa nini ile mitambo isiwe kwa yale mambo yanahusu mwananchi?
Kwa kifupi unasema serikali inajifaa lakini haimfai mwananchi.
Kabisa. Na pia serikali inapokuwa ni mambo ya mwananchi inachukua muda mwingi, kwa sababu transition ya KRA For the last 2-3 years, wakati hii serikali ya Kenya Kwanza imekuja, ime upgrade kuchukua kodi na level ingine ya haraka sana, lakini hii ndio ile serikali ambayo imekuwa na matumizi mabaya kabisa ya kodi zetu. Hii ndio serikali ambayo imekuwa ya kwanza ya kwamba wanafunzi hawana capitation shule on time on very many instances. Hii ndio serikali ya kwanza tunaona ya kwamba kipaumbele ni kila kitu apart from fundamental concerns like healthcare, mambo ya masomo, mambo ya ulinzi. Huwezi ukaniambia wewe ni rais wa Kenya ambaye uliapa ya kwamba utaangalia maslahi ya Wakenya, lakini huyaangalii.
Hauyasikizi.
Lakini ukitaka watu wabunge wakupigie kura, tunasikia kuna milioni 10 ya kuwapatia, kuna pesa gani?
Aha. Lakini za mwananchi haziko.
Hatuwezi kuwa, yes, na hatuwezi kuwa pia na serikali ambayo inatishia haki za wananchi, haki za media houses, haki za other institutions.
Asante. Asante. Shikililia hapo Njeri, ni ruhusu tu nimsikize Fidel. Fidel, umesikia malalamiko aliyoyaibua kati tu ya hoja ambazo zinahitaji kuangaziwa humu nchini mwananchi aweze kufaidika, na bado ninarejelea tu hapo kwa swala zima la uchukuzi wa kura. Kwa upande wako, vijana watajifunza kutokana na alichowasilisha Njeri? Je, watajitokeza ifikiapo mwaka ujao kuwaondoa viongozi wadhalimu ambao hawatusaidii?
Nitajibu hilo swali nikiunganisha pia na swali ulilouliza, to what extent are we learning from the late Prime Minister in terms of advancing leadership ambayo tunaitaka. The greatest mistake that we are doing kama Wakenya ni focusing on personality and legacy politics rather than what in Kiswahili we will say is siasa za kimsingi, issue-based politics. So to answer her question and merge it all in brief is this: the greatest lesson we should learn from Raila in his time in leadership is that let us have a system where wakati tunaenda kupiga kura, we evaluate the issues someone is intending to solve, njia or mechanisms that they intend to use, and the measurables zenye zinaweza tokea. If we're electing an MP, what policies anapitisha za employment, education, health, infrastructure, rule of law. Tukiwa hapa kwa meza umesikia hawafuati sheria and so on and so forth. So how are we putting the government on check through the leaders we have? Kwa sababu our method of governance is unachagua mtu alafu yeye ndo ana represent wananchi kwa ujumla katika bunge, governorship, women rep and so on and so forth. And then lastly, let us embrace a system whereby we discuss issues. Kwa nini nasema hivi? If we tukijipeleka katika kudiscuss issues, hutataka kuona Angel akivie women rep, hutataka kupee pesa. Kitakachokusukuma kusikiza Angel ni Angel atafanyia wamama nini, anaenda kupeleka.
Ni sera zake. Na unaona Fidel, kama taifa tutafikia hapo? Maanake bado tunagaagaa sana.
So that is now what Frantz Fanon says, that each generation must with relative obscurity fulfill or betray its purpose. And as the youth, sisi ni wengi wetu ni wale wamepitia katika ile msimu ya Kibaki ya free education. We have known what education is. Matunda yale ya education watu wanaona. Gen Z akienda pale nje utasikia watu ambao wametuzidi kwa umri wakisema hao watu wana akili, wamesoma, wanajua kenye wanasema. Tutakapokuwa tunachukua kura, ni sisi wenyewe tusukume yule ambaye ana sera ya kutubadilisha, si sera ya mfuko. When we put our hands forward more than our brains, then we'll totally lose the essence of leadership, because ndio tupate uongozo mzuri tunaanzia kwa siasa. Siasa ndio inatupatia hao watu ambao watatuwakilisha, na watu ambao wanatuwakilisha ndo wanaeneza huo uongozi ambao tunataka. So it is upon us ku embrace issue based politics rather than the politics of personality. Utasikia kuna mtu like in Kenya sahii, kuna mtu atapenda Angel kwa sababu Angel anajulikana.
Lakini hampendi kwa sera zake.
Ah, maybe tu yeye tu ni Angel tu, ameona tu Angel amefurahia tu hiyo. Maybe Angel hana cha kusema, na kuna mwenye atapenda Angel kwa sababu anasema, ai, huyu msichana ukiangalia anaenda kutupatia sera ya education. Akitupatia hiyo sera ya education, japokuwa hata mimi haitanisaidia ama inisaidie, itasaidia mtu mwenye anakuja nyuma yangu, hata kama si mtu ambaye tunahusiana kwa relationship, what we call blood relationship. So issue based politics is my bottom line.
Asante sana Fidel. Angel, wacha tumalize nawe, tuko katika dakika za lala salama. Nataka tu kujua, nafahamu tu Njeri peke yake ndiye ambaye amewasilisha peupe kuwa atakuwa anawania tu kiti cha uwakilishi wa kike ikiwa ni katika kaunti ya Nyandarua. Nataka kujua upande wako wewe, sijui una nyenzo gani siasani, lakini pili, ni kipi tofauti ambacho utakifanya yule Mkenya anayekutazama akuamini na uongozi wako?
Kwanza ningependa kusema kuwa kama vijana tumejipanga, na kama si kuchukua kura peke yake, pia kujitoza na kusimama viti tofauti tofauti, kutoka viti kama MCA mpaka lolote tu ile mtu angependa kusimama. Na unajua pia tunasema kwamba vijana wajiunge na vyama vya kisiasa, na mimi nimejiunga na chama cha Jubilee na niko na presidential candidate ambaye ni Fred Matiang'i, na ni vyema tujipange sasa kama vijana, na ndio mkazi wa Nyeri amesema maandamano ile sasa ya ukweli lazima ikuwe pale kwa ballot. Hata kama natetea kwamba lazima tuweze kuwa na ule uhuru wa kuandamana, pia lazima tujue siku ya kiama itakuwa ile 10th August 2027, na tusipojipanga hawa wanasiasa vigogo kama vile Fidel anasema watajipanga mbele yetu, na tusiruhusu, na tutakuwa tumeshortchangiwa tena. Tutaanza hapa kukuja kwenye hii studio tukisema at it was a long con. Hakutakuwa na huo wakati tena, kwa sababu lazima turudi tena tujenge nchi yetu na makazi zetu. Na hivyo nikisema kwamba wananchi wa Kenya wajue kwamba mtu kiongozi ambaye ako na track record, wajue mtu vile ambavyo kama mimi Angel Mbuthia nimejitoza, nimesoma katika University of Nairobi, nikafanya mpaka masters ya public policy, nikafanya mpaka hesabu ya CPA, naitwa CPAK, na nimejitoza katika kufanya kazi na institutions mbalimbali za kitaifa. Na ningependa kusema kwamba watu wa Kiambu waweze kuchagua vijana ambao wanaweza kuwawakilisha kule bunge, kwa sababu najua hao ndio wanalia zaidi, kwa sababu finance bill kupitishwa, yes, ni wabunge wao wanapitisha hizo yes. Wale ambao wanafaa kuwazungumzia kama siku kama leo wako nyumbani mwao wakikana.
Ni changamoto gani Angel mnazopitia kama vijana pale mnapoenda kwa wananchi? Maanake labda kuna mwananchi ambaye angependa kukirekebisha. Changamoto zipi ambazo mnakumbana nazo unapoenda kwa yule mwananchi unamwambia hizi ndizo sera nilizo nazo, tafadhali fikia hapo mwaka ujao nikumbuke. Je, ni nini hawakioni kwenu?
Nimetembea kule Kiambu na nimeingia kwenye vijiji na nimeongea na kina mama na vijana na wazee na wale wengine wote. Na ningependa kusema kwamba kuko na ile ambayo tunaita awakening. Wanataka kusikiza. Wewe ni kijana unasimama, tuambie tusikie. Wakisema ati tununulie chai tupatie ya kwenda nyumbani, unawaelezea tu sisi ni vijana na tukiendelea na hizi siasa tutarudi pale pale tulipokuwa. Na ninaona kwamba wananchi wanaanza kuona mtazamo huo. Wameona kwamba shida ambazo wako nazo sahi hauwezi compare na 2000 ambayo utakayo receive katika wakati wa elections. Kuna huo mtazamo, na ninaangalia sana kwanza hiki kinyang'anyiro cha Ol Kalou niweze kuona kwamba vile ambavyo wanafanya huko, kwa sababu itakuwa mtazamo mkubwa sana katika what itafanyika pale 2027.
Tukimaliza.
Kwa hivyo hata tukisema hivyo tuweze na wasihi vijana tuingie katika vyama vya kisiasa, tuweze kusimama viti. Na pia napenda kusema adopt a polling station, adopt a candidate. Tafuta kijana mwenzako ambaye anasimama kiti, mtembeze katika kijiji. Kama ni siku ya Jumapili mpeleke kanisani, kama ni siku ya wikendi mpeleke kwenye mahala ambapo watu wananchi wako, wapeleke waongeleshwe. Lazima tushikiliane, na naita generational conspiracy. Vile tuko hapa lazima nimshikilie huyu Mheshimiwa Njeri Kahiga na pia Fidel, tuweze kutembea pamoja nchi nzima. Kijana ambaye ako Turkana aweze kufikiria, awe na mtazamo sawa na ule ambaye ako Loitoktok na Kwale, kwa sababu mashida yetu ni sawa, mashida yetu hayana ukabila.
Na hayabagui.
Na leo nikimalizia tu 30 seconds niseme pia leo ikiwa siku rasmi ya Kiswahili, ningependa pia kuambia Waswahili, vijana wa Kenya wako na methali mpya Ambayo sio methali, wako na ngeli mpya ambayo ni two term. Na matumizi yake ni hivi: tutamkimbiza, tutampeleka Sugoi, tutamsahau na tutamaliza mambo yake. Asante sana.
Shukran sana Angel Mbuthia akimalizia tu hapo. Njeri na Fidel, dakika ni moja moja. Labda kwa kijana anayetazama, mwamko ni mpya wa siasa. Wewe kama kiongozi wa kijana, ni kipi ambacho utakuwa unamshinikizia hasa katika siku hii muhimu ya kihistoria?
Siku ya leo ikiwa ni siku ya Sabasaba, tunapongoja uchaguzi mdogo wa pale Ol Kalou, ningependa kuhimiza mkaazi wowote wa Ol Kalou ama kijana yote aliye Kenya hii ambaye ako na relative pale Ol Kalou, ni vizuri wawakumbushe ya kwamba ni our chance ya kuonesha serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba wametuchokesha. Ni wakati wetu kama wakazi wa Ol Kalou na Nyandarua tuoneshe serikali ya Kenya Kwanza ya kwamba tunataka kuongeza viongozi ambao watasimama na Wakenya. Na nimwombe mpiga kura wa Ol Kalou, na waomba mpigie kura candidate wa DCP anayeitwa Sami Douglas Kamau Waweru, ili Kenya hii iweze kuwa na wabunge wanaokuwa na uwezo wa kusimama pale bungeni wazungumzie mambo ya Wakenya na iwe ni funzo kwa serikali ya kwamba hata mhonge wa Kenya na nini, mlete boat, mlete hata meli, mlete hata airport, Wakenya wamekubaliana ni one term, na pale Ol Kalou DCP itawaonesha kivumbi na itawafunza ya kwamba Sugoi lazima.
Tukimaliza. Asante, asante sana. Asante sana. Ni Njeri Kahiga, kiongozi wa vijana katika chama cha DCP akimalizia. Fidel, Njeri amekula dakika. Sekunde ni 30.
Haina shida, nitakuwa kwa ufupi sana, but utaniallow niseme kwa kimombo.
Ehe. Tafadhali kwa haraka.
It is our generational duty to ensure that we either fulfill or betray that the democratic cause that is in front of us. It is our chance to change from personality politics to issue-based politics. Let us have the vision, zeal and zest and patience to learn of whatever is brought to us so that we are able to choose leaders and not crooks.
Asante sana Fidel, kwa lugha ya Kimombo tunasema short and sweet. Asante kwa kutumalizia. Ni kikao ambacho kimejumuisha mtazamaji akiwa ni Angel Mbuthia Kunradhi, mwenyekiti wa kundi la vijana chama cha Jubilee. Tumekuwa naye Njeri Kahiga, kiongozi wa vijana katika chama cha DCP. Mwisho kabisa alikuwa ni Ongoya Fidel, mkurugenzi pale VAR. Sina la zaidi, lakini asanteni sana kwa mchango wenu. Mnasema vijana ni kuamka sasa, na kama si sasa basi bila shaka ni sasa hivi, na itatuhusisha mimi na wewe. Basi ndo kukunja jamvi mtazamaji la yanayojiri. Kumbuka hii leo tulikuwa tunaangazia kumbukumbu au kipenda maadhimisho ya Sabasaba miaka 36 baadaye, siku hii muhimu ya kihistoria ambayo iliona viongozi tofauti, baadhi bado wapo serikalini. James Orengo aliyetuondokea hapo awali alikuwa mmoja tu kati ya wale waliosukumia mageuzi ya uthabiti wa demokrasia mwaka wa 1990. Basi hatuna la ziada, tunakunja jamvi hili. Mimi nimekuwa kwako jina Milia Kisienya na kutakia alasiri njema. Isona Bugdha.